Tafuta ambaye anatembea kwa mguu, mpe lift. Halafu unakuwaje na rafiki wenzako akitaka kupanda kwenye gari anashikilia hivyo, wewe unadumbukia.
Ya kwanza tunaanzaanza tuliingiza mtu huyu mmoja na tulitamani aondoke kwa sababu alikuwa mtu mmoja alikaza akuondoka. Basi tukamchekesha na akadai tena, lini tena? Tukaambia tutakwambia. Unajua comedy ni kama daktari, mtu anafanya mambo yake, anachoka, anaumia, anafanyaje, mwingine ana stress zake, lakini akija kuona wewe anacheka, anafurahi. Tumempunguzia vitu fulani hivi majonzi na nini, tumemweka sawa. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana.
Tanzania, we don't need therapists. Because everyone's a therapist. Unfortunately, those therapists can't keep their mouth shut.
Mimi binafsi sina kazi nyingine ninayofanya, lakini unavyoniona sijafubaa. Ninaishi nina maana na nawili, na maana ni kwa ajili ya stand up comedy. Nalipa kodi, nanunua chakula, nakula without labda mtu behind, yeah, ni stand up comedy. Kwa hiyo stand up comedy ni kitu ambacho niseme ni biashara na niseme ni ajira. Ni watu tu hawajajua kama stand up comedy inalipa.
It's like Nigeria is in Form 6, Tanzania is in Form 1. There's a huge vacuum compared to Nigeria that needs to be filled. And that is why stuff like this, like the Punchline Comedy Club, is very, very important. And I've seen boys grow from here. It's like where Nigeria was a long time ago, and we're hoping, because I keep telling the comedians, I said, this work, this sweat, blood and tears you're putting in the work in the comedy industry right now is going to be reaped by your younger generation, because they're the ones that will be recognized. Comedy will be given the value it should be given, you know. You can be free to introduce yourself as a comedian. In Nigeria, there are people that put CFR, Comedian of the Federal Republic, after their name.
Leo hii ukiwa mchekeshaji peke yake, stand up comedian, kupata hela kutokana na stand up comedy peke yake ni uongo, kwa sababu ni kama mimi nasema ni kama kilimo cha miti, inachukua muda mrefu kuwa mzuri. Ukiwa mzuri utauza vitu vizuri, ndio specials. Special ndio kwa msanii wa stand up comedy inamlipa haki zake, anaziuza kwa jukwaa fulani, anafanya kazi yake.